Ya viongozi yenye hawaelewi ya kwamba kwa nini walichaguliwa. Ni kwa sababu hii Kenya tulitoka wapi, tumefika wapi. Nataka kuambia Mheshimiwa Didmus Barasa ya kwamba Raila Odinga sio rika yako. Raila Odinga sio rika hata ya baba yako, na Raila Odinga sio rika hata ya mdosi wako. Hii Kenya tunaishi kwa sababu Raila Amolo Odinga. Hii Kenya tunaishi kwa sababu Uhuru Muigai Kenyatta. Hakuna jinsi mbunge ambaye tunajua ya kwamba aliua mtu siku ya uchaguzi, na kwa sababu sheria ya Raila Amolo Odinga alileta ya kwamba hata kama wewe umefanya makosa lazima usikizwe na upewe haki yako, hata kama umeshutumiwa ya kwamba uko na makosa. Huyu mbunge anatukuja kutuambia kwamba Raila Odinga ni jinga. Raila Odinga hajasoma. Yeye alisoma akafika wapi? Kama amesoma kwa nini hajakuwa rubani? Kama amesoma kama Didmus Barasa, kwa nini hajakuwa daktari? Na Didmus Barasa, kama umesoma, kwa nini hujakuwa mwanasayansi? So wewe ni mtu useless, mtu jinga zaidi. Heshimu Raila Odinga jinsi unaheshimu matiti ya mama yako. Na ukome Raila Amolo Odinga. Ya kwamba hatuwezi kuwa ya kwamba kiongozi ambaye amechaguliwa ndani ya taifa anakuja anasimama kwa podium, anaambia Raila Amolo Odinga ya kwamba huyu mtu jinga, ninamuunga huyu mtu jinga aenda kuwa mwenyekiti ya African Union, na hata kama hana makaratasi. Yaani unataka kulinganisha Raila Amolo Odinga na Oscar Sudi. Wewe ni mtu mjinga sana Mheshimiwa Didmus Barasa. Lazima heshima inunuliki. Raila Amolo Odinga ameheshimu hadi boss wako William Samoei Arap Ruto. Raila Amolo Odinga amekushinda mara milioni 1. Hii Kenya kama sio Raila Amolo Odinga, hii Kenya ingekuwepo jinsi ilivyo. Na hii Kenya kuna vitu mingi imebadilika kwa sababu Raila Amolo Odinga ameshikwa kwa sababu sisi kama Wakenya. Alikuwa ameteswa na Moi kwa sababu taifa letu, sio kwa sababu binafsi yake binafsi. Sasa hivi unatuambia kwamba Raila Amolo Odinga ni jinga. Kama kuna mtu jinga, wewe ndio jinga kabisa. Kwa sababu hajawahi jua ya kwamba ni nini unafaa kufanya. Kama wewe ni mtu mwerevu, serikali lenu ambayo nyinyi mlipitisha mambo ya financial bill ambayo inafanya wana constituency wako sasa wanaumia kwa sababu ujinga yako binafsi kama mbunge. Kwa sababu ulikubali ujinga ya serikali uliyoko, kwa sababu ulikubali ujinga ya mdosi wako. Kama we mwenyewe, kama we ni kiongozi, ndio Raila Amolo Odinga unasema ni jinga, ati hana masomo. We kama uko na masomo, kwa nini hukusoma mambo ya financial bill? Hii mambo ilikuwa nasema leta kitu ambayo inajulikana kama e-team ya kulipa mambo ya maembe, unalipia tax, ya kulipia avocado tax, ya kulipia paipai tax. Kama wewe ni mtu ambaye ulisoma ambao uko na akili timamu. So kama kuna mtu jinga ambaye jinsi unaleta Raila Amolo Odinga ni jinga, wewe ndio jinga Didmus Barasa. Huwezi kuambia Raila Amolo Odinga ni jinga. Jinga kiasi gani? Heshimu mtu hata kama ni mtu ambaye umdharau kiasi gani. Heshimu huyo mtu hata kama unamdharau kiasi gani. Ya kwamba Raila Amolo Odinga sio rika yako. Raila Amolo Odinga kuna siku atatoshana wewe kama Didmus Barasa. Hakuna siku wala haitawahi kuwepo Mheshimiwa Didmus Barasa. Heshimu Raila Amolo Odinga. Hatunatuambia Raila Amolo Odinga ni jinga. Hajasoma. Wewe umesoma, umesomea nini? Na umesoma umefika wapi na masomo yako? Kama umesoma si uko hapo kwa siasa. Unatuambia Raila Amolo Odinga ni jinga, unataka kulinganisha Raila Amolo Odinga ni jinga. Mheshimiwa Didmus Barasa, koma Raila Amolo Odinga jinsi ulikoma matiti ya mama yako. Koma Raila Amolo Odinga jinsi huwezi cheza na zile mawe ya baba yako. Koma Raila Amolo Odinga bwana. Raila Amolo Odinga sio rika yako bwana. Lazima tukue na heshima hapa Kenya. Lazima tukue na nidhamu. Jinsi hata sisi hatupendi Mheshimiwa William Ruto, lakini tunamheshimu kwa sababu ni kiongozi. So wewe pia lazima uheshimu Raila Amolo Odinga. Kama utamheshimu tutakulazimisha. Jinsi Mheshimiwa Simba Arati alikulazimisha kule Kibera, tutakulazimisha tena. Na ukizidi kucheza hivi tutakuletea tena Simba Arati. Akupiga na kunyang'anya tena hiyo kofia. Heshimu Raila Amolo Odinga bwana. Hii Kenya hata kama unachukia mtu, echukia lakini pea mtu heshima yake. Raila Amolo Odinga na Didmus Barasa ni kana usiku na mchana. Na hiyo jinga yako mheshimiwa. Alafu unataka kusema sasa unataka kuwa governor wa Bungoma. Kwani wana Bungoma unafikiri wa Bungoma watu ni wajinga? Kama Kiminini constituency ndio ulipitisha ujinga ya mambo ya tax. Kiminini constituency. Sasa ukipewa county, si utakuwa umeibia kila mtu. Mheshimiwa Didmus Barasa, heshima inunuliki. Heshima is a traffic two ways. Lazima uheshimu mwingine ndiye akuheshimu. So lazima uheshimu Raila Amolo Odinga na koma. Hii tunakuambia koma Raila Amolo Odinga. Na ukizidi kuita Raila Amolo Odinga ni jinga, tutajua vile tutadili na wewe kama ufuasi wa Raila Amolo Odinga. Kama sio huyu mzee hii Kenya saa hii, hatungekuwa jinsi ilivyo. Kama huyu mzee hata mdosi wako anampigia magoti, alafu unatuambia Raila Amolo Odinga ni jinga. Unataka kucompare Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa Oscar Sudi. Hata wewe Oscar Sudi amekushinda mara 10. Kama kuna mbunge ambaye tunaweza sema ya kwamba ni mbunge ambaye ni mlalawe kama wengine lakini akili yake inafanya kazi, ni Mheshimiwa Oscar Sudi. Ukiangalia Oscar Sudi na Mheshimiwa Didmus Barasa ni kama usiku na mchana. Afadhali huyo Oscar Sudi ambaye unasema kwamba ati hana masomo, amekushinda. Wewe umesoma lakini wewe ni useless.
Lakini huwezi kupata kwamba Oscar Sudi anaongea ujinga jinsi unaongea ujinga. Huwezi pata kwa Oscar Sudi la kwamba anaua mtu mpiga kura. Hakuna siku utapata kama Oscar Sudi anafanya jinga kama hiyo. So kama kuna mtu jinga ni Mheshimiwa Didmus Barasa. Huyo Oscar Sudi ambaye mnasema kwamba hajasoma, huyu jamaa amesoma kualiko. Kwa sababu ukiangalia tabia ya Oscar Sudi na tabia ya Mheshimiwa Didmus Barasa ni tabia mbili tofauti. Mheshimiwa Oscar Sudi ni mtu wa kumachua. Mheshimiwa Oscar Sudi ni mtu ambaye anajua ya kwamba wananchi wanafaa kuheshimika. Mheshimiwa Oscar Sudi ni mtu ambaye anajua ya kwamba viongozi wanafaa kuheshimika. Hakuna siku umesikia hata siku moja Oscar Sudi akisimama kwa podium akitukana Raila Amolo Odinga. Umesikia wapi? Unless amkejeli, lakini.